Mume wangu wenda wapi huko?
Msende wapi? Msende wapi? Tena nakwambia Bikidecha, nakuapia mwaka huu sheha tutagawana mafungu. Tutagawana mafungu. Mie takwenda Tungama, yeye atakwenda Mavaya Konja na Chakwe. Nishakwambia haiwezekani raia wa nchi hii nikose haki yangu kwenye nchi yangu.
Mume wangu, punguza uchungu, usitake nikakizuka. Mapengo haya nilionayo hakuna nitakaye tena. Hebu lete
Sitaki. Au wataka nawe nikufanye mbuzi wa maulidi?
Mume wangu Mwinyi, uchungu ni hasara na majuto ni mjukuu.
Usintaje majuto kankufa zamani. Eh? Labda tuntaje majuto hapa kwa kunitakia dua tu.
Na ukija ukenda huko ukiuliwa, mie siji kakizuka hajanyolewa haka kipare.
Natambua zamani kama weye hutaki kakizukwa kwa sababu hunitaki tena.
Lahau. Aka. Haya naona kunja jazba. Halafu jindu mkononi kulikoni tena?
Ehe, kunlitambua jina ile kama hili njindu. Lakini ukitaka ulitambue maana hili, kalingoje kwa Sheha Mpemba, hii ndiko lendako.
Bikidesha. Hamu meule kangiwa nini?
Sisi nienda mwana yu vile tu. Awezeke ule kwa uchungu akikojani.
Lakini subiri mimi nifua.
Sheha! Sheha! Sheha hawa, Sheha hawa. Nasema Sheha uwawe. Sheha! Sheha nataka uwawe. Kama we ni Sheha Mpemba, nitakafanya Sheha wa Unguja.
Mwinyi, we hii sehemu fanya fujo, wajua kama hii sehemu ya serikali?
Sikiliza Kachara, sawa unavyotongoa. Hii ni serikali au ni serikali?
Kilichozidi hasa leo ni kipi na mapanga haya mkononi?
Niachani Kachara, niachani Kachara. Eh? Mie nikiuka hapa, mukansomele Mpemba, mukanzike na mie mukanifise Tungama nkafungwe.
Fanya, lakini mimi nishakushauri sasa, ikiwa hutaki ujue wendako kokote mkigawa na majukumu wena huyu sheha, ujue kidecha niachia mie.
Nakwambia vipi Kachara, huu si wakati wa masihara na goya. Niacha, niacha mie.
Lahau. Hebu punguza uchungu. Tambua hasira ni hasara.
La haudongo, sikiliza, we bado uke mtoto. Niachia huyu mtu mzima Kachara mwenzangu. Mie katika shehia hii ya Sebuwajane, huu ni mwaka wa 70 naishi hapa na huyu Sheha Mpemba huyu. Huyu tunaishi pamoja hapa, tuncheza pamoja mpaka hii leo. Jambo la mwisho kake Sheha atuambia sie kama mie na wanangu nyumba nzima hatutambui. Si hatuna kitambulisho cha Zanzibari wala cheti cha kuzaliwa. Mie ninakwenda mbio kuzinga vyeti vya wanangu mpaka nkachoka, mpaka kankwenda mwenyewe, mpaka kanaolewa, mpaka kanachwa, mpaka leo hajapata cheti cha kuzaliwa. Kama hapa ni mgeni, naambiani.
Mwinyi, hayo uliyozungumza ni kweli, ni kweli, lakini
Lakini nini? Na kama haya anaeleza huyu ni kweli, ndiyo sheha akosea.
Sasa mie ni wadanganye nini? Nanyi ni watu wazima wenzangu. Mie chaguzi zote zinazopita sijapiga kura kwa sababu sina kitambulisho cha Zanzibari.
na mimi nasema hivyo hivyo sheha, kwa hapa itakuwa kanakosea sana, lakini suala la vyeti vya kuzaliwa hapa mimi nataka asilaumiwe sheha. Tuiombe serikali iongeze watendaji pale, kwa sababu ofisi nzima ya wilaya kwa upande wa vyeti kake wahudumu ni wawili, pana Bakari huyo na Sada, kila za mtoto Bakari na Sada, kila za mtoto Bakari na Sada. Watoto wilaya moja tu ya Wete kwa siku wazaliwa watoto hawapungui 20, kwa sababu wengine wazaa wawili, wengine wazaa watatu, wengine marubata. Huu ndo nipamie kwanza, ni hasara hii. Nipamie huu, nipamie.
Kake sawa hili. Lakini mie Sheha kaanionea. Anionea kwa sababu yeye chama chake ni Hamza, mie changu la Mwalifu. Mbona hawa Hamza wenzio hawa, mbona wapelekea vitambulisho majumbani?
Mwinyi, usiwe na wasiwasi. Sote sasa hivi tutakuwa wasalamu. Tulia hapa hapa. Oha. Sheha. Oh.
Huyu kusheha atoke mlango wa nyuma.
Hakuhusu kupue.
Hanihusu nini? Siku zote nalilia haki zangu sizipati. Leo kumpata wasemaji leo na waseme ni wasikilize. Tena Ngwiwa leo.
Sheha, tuna shida na wewe. Wanifahamu? Hili panga waliona? Hili panga waliona?
Ndio naona lo mkononi.
He. Hili panga Mheshimiwa Sheha Mpemba, panga hili ni la Mwinyi. Mwinyi Mpeku wa Pekula Ungo. Lakini kwa sababu cha mwe walishwa mwe mao, panga hili mimi nalizuia kwa sababu Mwinyi ana malalamiko mengi akunungunikia, na ikiwa haya azungumzayo yote ni sahihi, mwenzangu Sheha Mpemba wakosea.
Sikiliza Mheshimiwa Kachara. Mwinyi mimi ni rafiki yangu, tena rafiki yangu wa zamani sana. Lakini siku hizi amejenga chuki kwangu mimi, hata sijui kwa nini. Lakini mimi mbona sina matatizo?
Kachara mwambile huyu, eh? Kama mie hapa sifai, akanifise huko Bombe ninakosema.
Na sheha shie twatafuta suluhu hapa.
E wallah. Tena ukinitaja Suluhu usinsahau na mwanawe rais wetu wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Tena twamshukuru Mheshimiwa Sheha. Watakiwa ujue sasa kwamba vyanzo vingi vya migogoro kwenye jamii vyasababishwa ni wananchi pale waonapo haki zao wanazikosa. Mwananchi kama mwananchi wa kawaida atakiwa apate haki zake za msingi bila ya kuzingatia itikadi yake ya siasa, udugu au jirani. Hayataki ubaguzi. Haya mambo tuyache. Rais wetu haya hayataki. Ikiwa wewe chama chako wewe ni la Mwalifu naye ni Hamza na wasalamu ni sawa sawa.
Kumbe kutoa haki sawa kwa raia inaashiriana na kudumisha amani na utulivu. Hakuna matatizo haya mkwisha.
Yankwisha vipi?
Yote tusiyazungumze hapa. Twende ndani. Kakupe koponi yako ukachukue vyandarua. Na uende wilayani ukafanye taratibu za kupata vitambulisho vyako vya uraia.
Asante bwana Sheha.
Twende.